Naye jiangalia angalia nini ile rafiki yangu wewe mambo yako bwana. Alafu nani mheshimiwa Kipotoshi. Yaani unajua mimi toka tuachishwe kazi hivi, yani najiona kama vile Bakhresa aliyefilisika. Yaani kama hapa mwanangu, unajua mimi kuna muda nachanganyikiwa nashindwa nifanyeje. Naweza nikafika pale nyumbani. Naingia tu kwenye geto langu nakuta mama aliokaa pale wanaangalia chini wanacheka.
Unajua ajira yetu ilikuja kwa kasi kubwa. Ilikuja sha, imeisha sha. Yaani kama panga limekata. Mambo ya sensa wiki mbili. Na Mungu alivyokuwa ajabu akatutamanisha kidogo. Tulipewa wiki moja ikaisha, wakatuongezea wiki moja. Wiki la mwisho lilikuwa linakimbia uvaa Jumatatu, Jumatano, Jumapili. Yaani siku kama zilikuwa tatu, kumbe zilikuwa nne vile vile. Mimi ninachomshukuru Mungu kwenye ile sensa, kuna namba nilichukua na kuna namba niliwaachia watu wakati kipindi kile na tunahesabu sensa. Sasa pale ndo natumia akili.
Ah, zile za kwenye hichi kishikwambi.
Yes.
Ya nani tu hemu tafuta jinsi yoyote bwana nani turudishe heshima bwana.
Ukisikia mtaji ni watu, ndo hii sasa.
Eti.
Maana kuna sehemu nilikuwa naenda nakula vizuri, ukila vizuri unachukua namba. Mtu akikujibu vibaya unaondoka unaachana naye, huyo hana future.
Kabisa hata mimi hemu tafuta namba tu Tafuta namba tuwapigie.
Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Lusako Alphonse Mwaipopo. Hawa Wanyakyusa wana msaada sana. 07.
07. Sasa na
Andiko sio kasema mimi ndo nimekosea, andika mwenyewe.
95.
95. Mwisho 95. Alphonse Mwaipopo.
Bwana Alphonse Mwaipopo, habari za kushinda? Sio kushinda hela, yani kwamba mmeshindaje hapo nyumbani? Na ni ndugu yako, sio ndugu yako kabisa, yani ni hawa tuliokuwa wa nani ambao sasa hivi ni wastaafu, tulikuwa tunahesabu hapo sasa. Tulikuja kuhesabu hapo nyumbani, si upo hapo nyumbani? Au naitwa Steven Moses Musa. Nisamehe bwana baba nani ndugu yangu kwa sababu nilikuwa sijakutajia mwanzo. Sasa twende kwenye point. Yeah, twende on the point. Yeah. Sasa tulikuwa tunafikiria kwa kuwa nyinyi mmeshakuwa ndugu.
Mwambie amekula maana ndo muda wake wa mchana.
Kwa nyinyi mshakuwa ndugu na maisha sasa hivi bwana. Ujue watu bwana sasa hivi ili tuweze kuepuka na vita vitakavyotokea labda mbeleni ni tushirikiane tuweze kuwa kitu kimoja. Unataka na sasa nilikuwa nasema hivi kakata hivi wanatuchukuliaje sasa hivi ndugu yangu? Umenipa namba ya mlala hoi nini?
Na huyu hapa mimi kwake nakumbuka nilienda na nilikula hapo kwake. Wewe si ndio unakumbuka siku ile nani? Sasa ngoja mimi nimpigie huyu. Unajua sasa hivi hawezi kuwa serious kwa sababu anajua hatuna kazi.
Ya, saraulika yani siku hizi.
Na nili Nisomee hii namba hapa.
06. Na nani? Ah bwana liandike mwenyewe.
Inaita. John Haule. Salama Baba Priska. Ah, usiniite bosi kaka. Baba Priska. Asa, mke wako Joyce mzima? Ah, mna sio ndugu yako. Na nili wale watu wa sensa ambao nilikuja hapo nikakuhesabu. Ndio maana nafahamu mpaka watoto wako. Usiniambie una watoto wanne. Una vyombo vya moto vitatu. Tulikula wote mpaka chakula. Ah, na nili acha bwana basi. Maelezo yote hayo mpaka nahitaji familia, ng'ombe wawili. Friji tulikuta friji ukasema ina tatizo ukanipa kinywaji cha moto. Aya. Ndo mimi sasa. Amna turudi kuhesabu kaka. Namba yako si nimechukua kwenye kishikwambi hapa, namba ipo tu aule hapa nimesoma jina. Ya itabidi tuelewane tu vizuri kwa sababu mimi nina siri zako nyingi, najua una ng'ombe wawili. Uliniambia pia gono ambalo sijalitaja, lakini najua wewe unaumwa gono. Kwa na mengi nayajua kuhusu wewe. Ya, kwa nikisema tu, ukisema una haraka na mimi naweza nikawa na haraka nikatoa mambo yako hadharani. Ila nakulindia siri kwa sababu ni ndugu yangu. Amna bwana. Utasave hii namba ili niwe naona status zako sasa, maana ndo ndugu sasa huyo. Save alafu upost status nione leo nijue kama kweli umesave. Maana yake la sivyo nitaanza kupost siri zako. Amna, tunalinda siri. Tulikula kiapo ndio maana siwezi kufanya hivyo. Utanipigia baadaye? Ah, basi sawa.
Ndo dawa yao hiyo hiyo. Tuna misiri yao kibao wakijifanya vyo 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 tunafyonyola.
Huyu hapa hii namba anakaa kwenye gorofa. Sasa huyu
Na yule mwenye ambaye kuna zizi chini la zizi lile, si ndio?
Sasa hapa ni sisi namna kuangalia. Yaani
Sasa ngoja ngoja.
ichukue.
Ngoja.
Unajua mimi kinachoniumiza mpaka
Ngoja, hebu ngoja ngoja nipe hii ya chini. Ngoja.
yani kama hatujala mpaka sasa hivi saa 8, wakati kipindi kile, wakati sasa hivi tumepata chakula hata huko ambako tunahesabisha sasa.
Ngoja.
Maisha yalikuwa
Tunashabisa. Jamaa wewe, wewe.
nanili ni njaa. Inaita.
Inaita ipatikani wewe naye kwa jao kwa.
Ya. Hali imekuwa ngumu. Yaani mpaka tukurudia hizi namba zote hizi, kuna muda unaweza ukajirudia ukakosea ukarudia kumpigia mtu ambaye ulimpigia. Huo na save namba yake mtu.
Wewe serikali walitupa msingi we.
Walitupa.
Niko naongea na niko.
Unajua mimi ninachopenda serikali hawajachukua hivi vitu wametuachia. Kwa ni mtaji mkubwa sana. Hizi
Robert. Uko wapi? Si usiulize naongea kwa ukali. Naongea kwa ukali au sauti ya mamlaka inatoka. Naitwa Steven Moses Karani huyu. Karani nilikuja hapa kwenu kuwahesabu. Uko maeneo ya nyumbani hapo? Na mimi usitaki kunijibu unavyotaka wewe. Mimi naongea hivi na sababu zangu. Upo hapo maeneo ya nyumbani? Hicho kibaa hapo pembeni, hiyo baa ndogo ndogo hiyo Swig Grocery wamefungua. Hiyo hapo mbona sawa sawa. Hemu naomba ufanye hivi. Nisikize, unajua tushakuwa ndugu sasa. Sisi wote wa Tanzania hapa. Sasa ndugu yako hapa nilikuwa naomba uende pale grocery pale utuachie shilingi 4,000 hivi, tuko nani watumishi wa serikali wastaafu, tuko wawili hivi, tuje tuchukue tabia mbili hapa. Na mbona wanakata?
Ni kipindi cha mapito hiki tunapitia ndugu yangu. Unajua wanajua hatuna ajira. Ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia. Kuja kuajiriwa tena sisi hapa ni baada ya miaka 10. Sasa sikiliza. Unajua kuna methali inakwambia cha mtu mavi cha kwako ndio kinakuokoa. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Hizi reflector tuuze.
Sasa reflect tunamuuzia nani na wewe nani?
Boda boda.
We kweli. We bwana.
Hizi kamba tunaweza tukatoa vitambulisho. Hizi kamba tukauzia madaktari, watu wote. Hizi wanavaa wanaweka vitambulisho vyao. Hizi ni adimu sana maana tulinunua nyingi sana sisi makarani.
Eti. Naje.
Tukiuza hivi vitu hata 1000, 500 500 au 1000 moja, lengo tupate chochote kitu.
Sasa 1,000 itatusaidia nini bwana?
1000?
Itatusaidia ni 1,000 sasa.
1000 kabisa unanunua maji mawili au maji moja kubwa. Alafu nyingine ukapanda daladala huku unakunywa maji, watu wote wanakuangalia kwenye daladala kama wewe ndo tajiri. Hayo, okay, tumepiga hesabu kubwa hizo. 1000. Umenunua juice, umenunua na gazeti, unapita mtaani. Wewe uonekani kama mtu wa amani.
Sasa hapo naanza kabisa. Tuendelee kufanya mikwala yetu uheshimiwa.
Hii hapa ni nanili lakini bado kishwambi. Hii unadhani tunauza shilingi ngapi? Wali nyama na maji ya 500 500 ya hii reflector moja.
Hebu twende, tunachelewa, njoo.
Yaani hapa itabidi sisi tujiongeze.
Wewe hatuwezi kushinda, tuchemke tuseme akili hivi sisi viongozi wakubwa wewe.
Oh.
Nani? Hey, kaka. Unasemeshwa na serikali, mbona unapita hivi hivi wewe bwana?
Je, tuongee. Vipi? Umehesabiwa?
Safi.
Safi.
Nimehesabiwa.
Bwana mambo vipi?
Shwari.
Ah, fresh. Ah, huyu anajielewa huyu bwana. Anajielewa. Unajua ulipopita mara ya kwanza hivi nikajua mtu fulani hivi ambaye hawezi kujielewa.
Yeah.
Sasa sikia. Sasa hivi dunia imebadilika ndugu yangu, mambo yako kasi kinoma noma. Sasa kila kitu chote kinafanyikia mtandaoni.
Yeah.
Kuna uchaguzi wa Kenya, kuna mambo, yani mambo tofauti tofauti kaza wa kaza, kuna masepetu kina nadi hivi vitu vyote mtandaoni vya kutamanisha na kufurahisha vinafanyikia. Huwezi kuangalizia vitu kwenye calculator. Kuna simu alafu kuna vishikwambi. Kwa
Mwambie mambo ya uchaguzi na kombe la dunia pia.
vitu viko vingi bwana. Bwana usizubai bwana, muonyeshe mali huyo.
Kuna hii hapa na hii kwa naangalia.
Hiyo reflector hapa boda boda. Alafu nyie si watu wa sensa nyie.
Tulikuwa
Tulikuwa
Alafu kidude chenyewe mbona hakiwaki sasa?
Usibonyeze juu hapa.
Akitawaka tu, angalia angalia, mwambie asitumie nguvu, mwelekeze.
Hiyo hapo. Unabonyeza chini hata ukiondoka nayo.
Inakaa hivi.
Yeah. Hapa manake hata ukiwa unaangalia kombe la dunia unamuona mtu wa huku na wa huku. Tofauti na zile ndogo.
Ah, kabisa.
Kioo chenyewe hiki. Mnauza bei gani sasa?
Hiyo.
Tunapima ndio tunafanya shughuli nyingi. Vile vile sisi ni watu tunaangalia, tunaweka sawa na nyota.
Yeah. Yeah. Tunaangalia utu kwanza tofauti na bei.
Kwa hiyo mnauza nyota, mnauza kishikwambi.
Ah, kishikwambi.
Ai, ai.
Bei gani?
160,000.
Wa bei ya bure hiyo, ngoja
Masiala nyie.
Eh. Ah, shika sasa 160,000.
160,000, usishike, ngoja.
Wewe umetuambia umehesabiwa, manake tunaweza tukaongea pia biashara vizuri.
Ongea na
Ishikilie 160,000. Haya.
160,000.
Tumuulize yeye anayo shilingi ngapi?
Labda tufanye hivyo tumsikilize yeye.
Ah, okay.
Wewe
Wewe sasa.
Mimi na 20,000 hapa na hapa.
ah, wewe bwana 20,000, eti 20,000. Mama acha utani bwana. Hivi nani ngoja. Una nani?
Njoo sasa.
Njoo sasa, mbona tunafanya
Sasa mbona mfanyi maamuzi?
Yaani kutoka 160,000 mpaka kwa 20,000 kweli?
maamuzi?
Sasa nyewe wenyewe mmeanza masiala, 160,000 hiki unauzaje 160,000?
Ah bwana. Wewe ndio umefanya masiala sana sasa 160,000.
Hii ni mali yetu ambayo
Basi tuongee bei ya kununua. Mimi nawapa 30,000.
30,000 bwana. Mbona uko bado chini sana hivyo ndugu yangu? Hapo unaonekana akitaka wewe.
anataka huyu bwana.
Anakitaka.
Yaani nimemwambia mtu anaonekana wa huku na wa huku. Yaani magoli goli la huku na huku linaonekana kama huko uwanja wa Taifa.
Wewe mnasemaje?
Ongezea hela 30,000 na ndogo.
Anasemaje, angalia.
Okay, ungekuwa unauza wewe unaweza kuchukua 30,000.
Ongeza hela.
Mimi siwezi, mimi sina njaa kama nyie sasa.
Basi sikiliza.
Ah, kwa njano ndo tuponza.
Sikiliza. Tupe 50,000 tukuachie 2,000 ya uchaji kanunue.
Ah.
Basi naomba.
Basi leta hiyo hela.
Basi basi. Ah, le.
Na penyewe kwa kuwa ni Mtanzania, ungekuwa Mkongo au nani Muuganda au mtu wa wapi?
Oh, hiki niwape 30,000.
Eh?
Ah.
Njaa itawaua nyie.
Itamuua bibi yako, twende bwana mkuu. Twende bwana, njoo tukimbie ili baba. Lote wewe utakuja kukosa bidhaa nzuri wewe. Mtoto wa mama wewe.
Yaani tumeuza vitu hamna hata.
Ah bwana, hiyo tumeyataka wewe bwana.
Makubwa.
Aziza vipi mdogo wetu? Kwema?
Si mdogo wetu. Poa.
Alafu mbona kama anatudharau?
Hamna, si hajajua. Sisi tumepeleka, walituita bandarini wakatuambia tule. Kwanza walianza TRA yetu tupeleke makaratasi yetu tu nani, tukaona ngoja tu
Sasa unajua mambo ya serikali hawezi kujua. Sisi wafanyakazi wenzake ndo anaelewa tu.
kabisa.
Nyie. Eh? Sasa si imeshaisha. Ni nini kuzunguka na haya mareflector, si mashikwambi, shikwambi, sijui vitu gani? Ndo nini kuzunguka hivi?
Sasa sensa imeisha, lakini sisi bado ni watumishi wa serikali.
Ajui, anajua basi sisi kama tuko likizo.
Mkubwa. Yaani nyie kweli likizo ni ndefu kuliko ni muda wa kazi mnaofanya. Eh? Yaani mnafanya kazi wiki mbili, mnapumzika miaka 10. Kweli?
Ah, sasa wewe utaipangiaje serikali utaratibu wake?
Kuna watu jue. Yaani wewe bwana, hii dunia hivi serikali inapanga, wewe upange.
Serikali ndio imeamua tufanye kazi.
Hivi umewahi kuwaona watu wa usalama wanafanya kazi wewe?
Swali dogo tu.
Unajua wanafanya kazi muda gani? Sisi kupangia hii kufanya kazi wiki mbili na kupumzika miaka 10. Wana na miaka 10 mingi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ni mingi hiyo.
Okay. 2032 tunarudi kazini. Unadhani mbali hapo?
Hapa tu 2030 ngapi umesema?
Na mbili.
Sasa tunarudi kazini.
Basi rudisheni vifaa.
Mwanajeshi akistaafu kazi au akipumzika akichukua likizo kwanza anarudisha vifaa. Si anabaki nazo.
Anarudisha vifaa, anakaa navyo.
Mungu anabaki nazo kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sisi wenyewe hapa tuko kazi.
Na
Yaani ni sisi tuko kazini muda wote. Tukiitwa na serikali tunarudi.
wao wenyewe serikali wanajua kwamba hawa raia wa Kitanzania huwa wanapenda kuvimba. Tuvimbie nini sasa?
Okay. Wewe tusingevaa mavazi yetu, ungetutambuaje?
Na ukatutangaze. Aziza bwana, sema mmependeza, hebu acha ujinga bwana, tupe hela kishikwambi.
Ha! Leo hii imefikia huku. Mtakuja kufa na njaa, njaa inawasumbua.
Acha dharau we mtoto wa kike wewe, tukawa kudanganya hatuuzi hiki.
Hatuuzi sisi bwana, tunajiweza.
Wewe hatuuzi.